Utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni mwako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika yake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako na jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mambo manne naomba uyakumbuke, yani katika kitabu chote Zaburi. La kwanza anasema heri mtu yule au mtu yoyote ambaye ameketi katika uvuli wa Mungu. Uvuli wa Mungu ni nini? Kwenye maombi. Uvuli wa Mungu ni nini? Kusoma neno. Anasema unakuwa umejificha kwenye mbawa. Haleluya. Hebu chukulia ile kuku anapoficha mbawa, na ndio Mungu anakuficha wewe. Kama ni mtu ambaye unamwomba Mungu, mcha Mungu hawezi kukwama. Mcha Mungu, Mungu atafungua mlango kwenye shida, atamuondoa kwenye tabu na mateso, kwa sababu anamcha Mungu. Hilo la kwanza. La pili, anasema kuna kitu kinapita mchana. Na watu wengi wakati zamani nilikuwa napitia huko, lakini Mungu amenipa neema sioni siku hizi. Unatembea barabarani unakuta kichwa kinauma hapa au hapa. Kichwa cha ajabu kama cha kufa. Na wanachopata shida sio kawaida. Mshale unaitwa mshale wa mchana. Kwa nini unaitwa mshale wa mchana? Mtu siku moja ametoka kazini. Anafika nyumbani, anakanyaga ngazi hivi. Mbona sio ngazi kubwa? Mguu ukateguka. Unaitwa mshale wa mchana. Na baada ya hapo ni matatizo na mateso. Ikachukua wiki mbili mpaka baada ya maombi makali sana ndipo akapona. Kila hospitali ukienda kwa mama kushangaa. Lakini kijana mmoja alikuwa anashuka kwenye gari, pap, ile ameshuka tu amekanyaga chini, huku waya mguu ukaanza kubanduka. Mshale wa mchana. Mwingine alikuwa anatembea barabarani, anatembea kwenye njia, ghafla akasikia kwenye moyo kama kwenye chembe ya moyo, kama amesikia kwenye chembe ya moyo. Unaitwa mshale wa mchana, ndio unaitwa mshale. Kuna mshale unatembea mchana. Mwingine alikuwa anatembea akasikia tumbo upande wa kushoto, maumivu sio ya kawaida. Baada ya hapo ni operation, baada ya hapo ni kansa, tuondoke. Ninaongea kuhusu mashambulizi. Wapendwa katika Bwana, adui anakaa sehemu anatupa mishale. Mishale ni magonjwa. Mishale ni maradhi. Ndio maana huwezi kujua mtu anaumwa ugonjwa, unaenda hospitali hakuna kinachoendelea. Mtu anaumwa maradhi, unaenda hospitali unakuta hakuna kinachotokea, kwa sababu ule mshale ukimpiga, kisha habari yake. Kijana alikuwa anasoma vizuri, anakaa darasani anaelewa, lakini leo ukiingia darasani anaona mwalimu anachora vyura. Mshale wa mchana. Kuna mishale inarushwa mchana. Ngoja nikwambie, unajua zamani wachawi walikuwa wanatembea usiku. Siku hizi wachawi wanakaa hotelini. Siku hizi wachawi wanavaa suti. Yaani uganga kienyeji. Dunia imebadilika. Kwa uchawi ni namna unavyoita nguvu za giza kwa ajili ya kushambulia watu. Sasa ni heri unapotembea mchana, wewe umeshajipanga na maombi ya asubuhi. Mshale unapokuja, rabo seka riendo robo yanarejeshwa kwa aliyekutuma. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio maana ya maombi. La pili, jambo ambalo la msingi sana. Anasema watu 10,000 watapata mafua, watapata kifua. Watu 10,000 watapata kifua upande wa kushoto. Anasema itakupata wewe. Anasema vita vitapigana, itasogea kwako, Mungu atakuta ulinzi. Sio kwamba kuna muujiza wote, ila Mungu anatengeneza mazingira ya kuona. Jamaa moja juzi walikuwa wanataka kumfukuza kazi. Wamekaa wakubwa fulani kwenye kikao. Yeye mwenyewe akaona tu kuna kikao cha wakubwa, akaamua kwenda kwenye kikao. Naye akakaa. Alafu kaanza kumzungumza. Wakasema tunamshughulikia. Naye amekaa. Yeye amekaa na waangalia wenyewe wamuone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipomaliza kikao, wanataka kuahirisha, akasema mbona nimesema nini kwa baba? Ndio akafunga macho. Kumbe Tunapanga mipango ya mtu ambaye yuko hapa hapa. Wakaondoka wote wakasambaratika. Baada ya miezi miwili wakawafuta wote kwenye kazi, yeye ndo akamweka mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu Mungu anaweza kupigania. Kumtegemea Mungu kunalipa, tena kunalipa vizuri. Hatumtumikii Mungu kwa hasara, no. Kuamka asubuhi, kuacha kitanda, kuja kwenye maombi. Naomba nikwambie, unatengeneza nguvu, ni bomu hilo. Unapotembea watu wanakuona wa kawaida, uchukui tena hatua ya kawaida, unakuwa mtu mwingine wewe. Ndio maana ukija kwenye maombi asubuhi usifanye masiara, umeacha kitanda. Ni wakati wa kuwa serious ndani ya nyumba ya Bwana. Kila neno unakwenda nalo. Alafu muone huyo jamaa kama ataendelea kuleta mateso, utashangaa vitu vingi, vifungo vingi vinaondoka vyenyewe. Yaani kama ni nguo inakatika yenyewe, mambo yanakwenda kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Lakini anakuambia cha pili, kuna uwele unapita usiku. Sikiza kwa makini. Anasema atakuepusha tauni ipitao gizani. Kuna tauni inapita usiku, mstari ule wa 5. Kuna tauni, mstari wa 6. Anasema kuna tauni ipitayo gizani. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 13:25. Anasema kwamba adui wakati watu wamelala usiku, 13:25 Mathayo. Wakati watu wamelala usiku, adui huja anapanda magugu katika. Ndio maana mimi ngoja nikwambie ukweli, naomba nikwambie wazi na sikufichi. Kama kuna kitu kabla ibada haijaanza hivi, tangu saa 10 niko macho. Nimeamka saa 10 nikaenda kwenye magoti. Kwa nini? Naanza kuita ndoto nilizoota usiku. Niko kwenye magoti. Nimekaa pembeni kwangu kitandani na tafakari nimeota nini usiku. Na nikikumbuka kidogo tu, Baba, katika jina la Yesu nabomoa hiyo na vita katika ulimwengu, kwa sababu sitaki adui apande mapando. Natamani ujenge tabia, sio lazima amke saa 10, amka saa 11, lakini mapema kabla hata hujaenda kanisani. Jaribu kujitahidi kuwa na tabia ya kukumbuka ndoto wakati umeamka. Kwa sababu wakati wa usiku watu wamelala, adui anapanda mapando. Ukificha maisha yake atakusaidia, kwa sababu vitu vingi Mungu anakuonyesha kwenye ndoto. Kwa ukishaona umeota ndoto, manyoka manyoka, madudu madudu, Baba, kwa jina la Yesu naona hili jambo, Roho Mtakatifu atakuongoza tu. Ninafuta mateso, ninafuta hiyo ndoto. Mwingine akaota uzinzi asubuhi, akasema katika jina la Yesu nafuta roho ya uzinzi, na kwenda akatembea mchana kwa ushindi. Lakini ukizubaa, mpendwa katika Bwana, tuko katika vita, majeruhi ni wengi mno, wamebaki wanachekacheka kama Wakristo. No, una nguvu. Kuja katika maombi ya asubuhi ni sehemu ya nguvu, na Mungu atakupa neema katika jina la Yesu Kristo. Lakini jambo la tatu anasema mstari wa 11, Mungu atakuagizia malaika wa kulinda. Kwa nini? Kwa sababu unakaa ubavuni mwa Mungu. Ngoja nikwambie, hata kama atakuwa amepanga njama gani, hata kama maisha yatakuwa magumu kiasi gani, kwa sababu umekuja asubuhi na Mungu kuacha kila kitu, Mungu anaheshimu sadaka hiyo. Sadaka ina nguvu. Sadaka sio pesa. Sadaka ni muda wako. Lakini tatizo la Wakristo wengi wanakuja siku ya kwanza, siku ya pili ameondoka. Anakuja siku ya tatu. Naomba nikwambie, unapoteza muda. Kama umeamua kuwa nganga, nenda miezi mitatu hapo uone matokeo yake. Yaani uwe serious kwamba kwenye hili sirudi nyuma, hata umuone Mungu atakachofanya. Mungu ni mwaminifu mno. Utaona uchumi unanyoka, utaona magonjwa yanakimbia, utaona kuna vitu vinakupa connection, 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 connection. Mpaka unaogopa. Yuko Mungu mbinguni ambaye anasaidia watu wake. Lakini watu wengi wanakuwa mbali na Mungu. Kisha kuwa mbali na Mungu, Mungu anakuacha. Anasema ukinizingua na mimi nitakuzingua. Wala hamna tatizo. Mtakwenda hivyo hivyo. Mungu Mungu unaongea ongea ujinga ujinga tu. Lakini kama umeamua kutembea na Mungu, nikupongeze. Naomba nikwambie, shika hiyo njia. Usibipu. Amua kusimama vizuri, hapo muone Mungu baada ya miezi mitatu. Mimi ni shahidi hapa. Utakuwa na shuhuda zisizokuwa za kawaida. Utakuwa na maneno ambayo unaogopa mwenyewe kusema, kwa sababu Bwana ataondoa maradhi yako yote. Bwana atawapiga adui zako mchana kweupe unaona. Yuko Mungu mbinguni anajibu maombi na dua. Siku jambo la mwisho anasema ukiamua kutembea katika uvuli wa Mungu, utakapomwita Baba, anasema nitamuitikia, mstari wa 15. Lakini anamalizia 16, rabo saka ya mwisho. Natamani upate maneno. Anasema na kwa siku nyingi roho nitamshibisha. Hakuna kufa mapema. Maisha Mungu anatengeneza, itatokea ajali Mungu atakuepusha useme. Itatokea matatizo Mungu atakuepusha. Maisha yatakuwa marefu na hakupi maisha ya shida. Anasema nitamshibisha kwa siku nyingi. Huyu Mungu anatupenda, ila watu wengi wanataka watembee na Mungu kishikaji. Mpendwa katika Bwana, Mungu sio mshikaji. Mungu anabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu.
Mbele za Bwana. Baba, asante kwa neema hii. Asante kwa umbali asubuhi ya leo. Asante kwa ulinzi Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako. Asante kwa fadhili zako. Ninakutukuza Bwana. Inua sauti yako mshukuru Mungu asubuhi ya leo. Na muombe kwa ajili ya ibada hii Bwana mwenyewe katika jina la Yesu. Rika bakari robosa. Rabo sakari rabo shakari robosa. Rabo samakari robo shakari robosa. Eka rabo shemeka rabosa. Rako bakari rabo shemeka. Remosia koriendo robo shaba. Rako mariendo robo saba. Remosia kariendo robo. Rako baka rebo shaka riendo rabosa. Rako baka riendo rabo shemeka. Reka baka riendo. Baba, tunakutukuza asubuhi ya leo. Oh, asante kwa ajili ya siku njema. Reka baka riendo robo shemeka. Ekerebasio robo shaba kariendo rabo. Ekariendo robo saba kamariendo robo sha. Rika baka riendo rabo shemeka. Remosia koriendo rabo shaba. Rako baka riendo robo semeka. Robeshe kere mazio robo zama kariendo rabo. Kereba shiko robo sa. Asante kwa asubuhi ya leo Bwana. Asante kwa ajili ya wema wako Bwana. Asante kwa sababu umekusudia mema kwa ajili yetu. Tunakuabudu Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako siku nzima uliopita. Tunashukuru kwa kibali ambacho umetupa tena siku hii. Baba, tunalibariki jina lako, tunakutukuza. Wewe ni Jehova Shama, wewe ni Bwana wa mabwana. Tunaikabidhi ibada hii sasa mikononi mwako. Anza nasi Bwana, maliza nasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu. Asante kwa siku ya leo. Amen. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kana siku zetu, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambalo halikomi, usiye na mwisho ninahaja, ninahaja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Haleluya, naomba tuketi asubuhi ya leo. Tunaenda kwenye somo ambalo kidogo ni ngumu kwa Ukristo, lakini ni somo ambalo ukifanya maombi haya tunaogopa. Somo linaitwa kurejesha mishale ya mashambulizi kwa adui. Kurejesha mishale ya mashambulizi kwa adui. Kurejesha mishale ya mashambulizi kwa adui. Sio somo zuri sana, lakini kuna wakati inabidi ufanye hivyo, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa napitia wakati mgumu sana, nikaamua kuingia kwenye maombi ya kurejesha mishale kwa adui. Nilimuona adui yangu akisambaratika, akaangushwa chini, akagaragazwa mbele ya macho yangu. Nikamwambia Mungu, inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nikwambie, ukishakuwa umeokoka alafu umeamua kumtafuta Mungu, unakuwa kwenye jicho la Mungu. Kwa maana kwamba maisha yako yote yanakuwa yanalindwa na Mungu. Mungu mwenyewe anataka kugusa, anakutana na Mungu. Huna haja ya vita. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari wa 5 ambao tumeisoma asubuhi ya leo, napenda kusikiza mstari wa 5. Sikiza anachosema. Anasema Zaburi 91:5, hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kurejesha mshale kwa aliyotuma. Kuna wakati watu wanapata magonjwa. Nimekutana na mtu ambaye ameenda hospitali, wanaambia huumwi chochote, yeye anaumwa, anasikia maumivu ya mgongo. Mshale umepigwa. Madhabahu za giza zimetengeneza chungu. Wanazungusha, wakizungusha asubuhi, mgongo unauma, anashindwa kutembea. Wakiacha anasikia nafuu. Tukasema sasa tunaingia kwenye roho. Mshale wowote uliotupwa kutoka kwenye chungu chochote, tunaamuru chungu sambaratike katika jina la Yesu. Mtu aliyekuwa anafanya hicho kitu akampigia simu. Akamwambia siku na nini kwa njoo kidogo tunakuhitaji nyumbani. Akaniambia nikamwambia usiende nyumbani. Endelea na maombi. Haikupita muda wa wiki mbili, yule mtu ambaye alikuwa amemuita akaondoka. Kuna maombi, kuna vita. Ukiamua kusimama kama mtoto wa Mungu, naomba nikwambie, Mungu ni mwaminifu. Ila hujajua Biblia inasema nini? Ngoja nikwambie, Yesu sio mjinga. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nini? Nyoka na nini? Na nge. Na nguvu zote za yule adui. Ngoja nikwambie, agano la kale hakukuwa na hiyo mamlaka. Wale watu walikuwa wanalia siku tatu, wanalia Mungu tusaidie, tunakufa. Sasa mpaka leo kuna Wakristo wanaomba hivyo? No, umepewa. Ngoja nikwambie, polisi wa barabarani amepewa mamlaka kusimamisha magari. Anatembea huku mguu mmoja anaudunda chini. Anakwambia simama hapo, wala hana mashaka kwa sababu ana mamlaka. Leo umepewa mamlaka ya kuzuia magonjwa. Umepewa mamlaka ya kuzuia mashambulizi yote katika maisha yako. Una uwezo wa kukataa ili tena lisiende mbele kwa sababu umepewa mamlaka. Lakini pia kitabu cha Zaburi ile sura ya 7 mstari wa 16, maandiko yanasema, Zaburi 7:16 anasema madhara yake yatamrejea kichwani mwake, na dhuluma yake itamshukia utosini. Yoyote aliyepanga mpango mbaya juu yako. Ndio maana kitabu cha Isaya 54, huu sana, huu mstari natamani, napenda kama ni Mkristo unasali hapa, huu mstari ushike kichwani kwa muda wote. Isaya 4:17. Ambao ni urithi wa Mungu. Isaya 54:17 ni mstari mkubwa. Lakini kama ukipata muda kupata raha yake, soma kuanzia 13 mpaka 17. Kila silaha iliyowekwa kinyume chako imeshindwa. Kila ulimi wanapokunenea mabaya, huyu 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 huyu, anasema ule ulimi nitauangamiza. Huo ndio urithi wa watoto wa Mungu. Hakuna mwanadamu au mtu amezaliwa ambaye ana nguvu kupita wewe katika ulimwengu. Kwa nini? Sio kwa sababu ni wewe, kwa sababu unamwamini nani? Bwana. Vita sio vya kwako, vita ni vya nani? Vya Bwana. Sasa nisikize kwa makini. Unatakiwa makini na kitu kimoja. Warumi 12:19 inatupa tahadhari. Warumi 12:19 anasema, Warumi 12:19 anasema, Warumi 12:19, naomba nisome katika jina la Yesu. Warumi 12:19 anasema, wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Kuna kitu kinaitwa ghadhabu, sio kazi yako. Ngoja nikwambie, yaani ukikutana na Mkristo ambaye unampiga kibao, hata nashukuru Baba, barikiwe sana. Huyo ni mtu hatari kuliko ambaye anapigana na wewe. Kwa sababu akigeuka, akiingia kwenye maombi, Baba, kile kibao alichonipiga, huwa akipigani vita kwa mwili, akipigani vita kwa maneno, ni kama wajinga wakati wa tukio. Lakini tukiingia kwenye madhabahu, Baba, katika jina la Yesu, naomba nikwambie, hiyo vita ni mbaya kwa sababu inamshika kwa Mungu. Bora upigane na mimi kuliko upigane na Mungu unayemwamini. Mimi utanishinda. Na ngumi yangu inaweza ikaishia pale pale. Anasema kisasi sio cha kwako. Usiogope, wacha mtu akudhulumu. Anasema Imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Tunaporejesha mishale kwa adui ni kwenye mlango wa maombi, sio nje. Nje hatupigani na watu, vita hatupigani kwa mdomo na ngumi. Tunaingia kwenye magoti, ndipo tulipo hapa. Kwa tunarejesha mishale kwa adui katika ulimwengu wa roho, na kinachotokea utaniambia baada ya maombi haya. Tumalizie kwa Zaburi ya 94 mstari wa kwanza. Zaburi ya 94 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Zaburi ya 94 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Zaburi ya 94 mstari wa kwanza. E Bwana Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi uangaze. Leo ni siku ya kisasi. Kama kuna mtu amekutupia mshale wa magonjwa, tunaurejesha kwake, tunamuua yeye. Kama kuna mtu amekutegea mtego au kwenye familia yako ameamua kufanyia marosoroso, naomba nikwambie leo tunamwangamiza. Hatupigani na mtu, ila roho iliyomo ndani mwake. Sasa kama ameambatana naye, ndio utajua maana sio mboga. Kwa sababu kumtumikia shetani ni hasara. Hakuna faida yoyote ya kwenda kumtumikia mtu anaitwa shetani. Tusimame. Bwana uliye waita watakatifu wako, wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wasio wa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata leo wataka watakatifu wako, nawe wauliza tena ni nani aliyeko atakaye ni mutume afundishe vijana, ni tayari Bwana wangu nitume mimi. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uombe ukimaanisha, usifanye masiara. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Nainua mikono yangu juu, ninalibariki jina lako kwa sababu wewe ni Mungu, unabaki kuwa Bwana. Kisasi kiko kwako, sio changu Bwana. Hii vita sio ya kwangu, maana vita ni ya Bwana. Wewe vita ni yako Baba. Wewe kufanya mambo makubwa, mambo ya kutisha kuliko tuwezavyo kuwaza, kuliko tufikirivyo, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba Bwana, aina yoyote ya mshale wa magonjwa katika mwili wangu, ewe mshale katika kichwa, ng'oka, ng'oka, rudi pale kutuma. Ewe mshale katika shingo, ng'oka, ng'oka, rudi pale kutuma. Ewe mshale katika kifua, ng'oka, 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 rudi pale kutuma, katika jina la Yesu. Ewe mshale katika tumbo, ng'oka, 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 rudi pale kutuma, kwa jina la Yesu. Ewe Mshale katika kiuno, ng'oka, ng'oka, rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Ewe mshale katika miguu, ng'oka, ng'oka, rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mshale wowote kutoka kuzimu ambao umekamata uchumi wangu, ewe mshale, unangoja nini? Haya, toka, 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 rudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Ewe mshale katika kiroho changu, ninakuamuru ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, Bwana, aina yoyote ya nguvu ambayo imekusudia kuharibu kichwa changu, mshale wowote ambao umekusudia kuharibu kichwa changu, ninakuamuru ng'oka, nenda kwa aliyekutuma, kampige yeye kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, Bwana, aina yoyote ya utawala wa giza, mfalme wa ushirikina, mkuu wa anga ambaye amesema mpaka nikanyage na kunimaliza, leo ninageuza kibao. Ewe adui, ewe mchawi, ewe mshirikina, sikia, sikia vizuri, ninaamuru leo yale unayokusudia kwangu yawe juu yako, yale unayokusudia kwangu yawe juu yako, yale unayokusudia kwangu yawe juu yako, katika jina la Yesu. Shimo lolote ambalo wamechimba kupitia familia yangu, nyumba baba yangu, nyumba mama yangu, ewe shimo, sikia kwa jina la Yesu. Wazito waliokuchimba, wazito waliokuchimba katika jina la Yesu. Aina yoyote wavu ambao umetegwa kinyume na maisha yangu, wavu wa kushindwa, wavu wa kurudi nyuma, wavu wa magonjwa, ewe wavu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wakamate waliokuweka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema Baba, nisikize maombi ya muhimu sana. Sema Baba, naomba wakala yoyote wa shetani, iwe ni mapepo, iwe ni majini ambao wametumwa kupeleleza maisha yangu, leo katika jina la Yesu ninavunja mkataba na mamlaka yoyote na wakala wowote wa shetani kinyume cha maisha yangu. Ewe wakala wa shetani, sikia sauti ya Bwana. Moto wa Mungu juu yako, moto wa Mungu juu yako, moto wa Mungu juu yako. Angamia leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavunja mtandao wa mawasiliano wa roho zote za nyumba baba yangu, za nyumba mama yangu, za kule kijijini kwangu, ambazo zinafuatilia maisha yangu. Leo mtandao wa kuzimu sambaratika. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu yoyote katika mwaka 2025 ambayo imetumwa kunizamisha mimi katika kitanda cha magonjwa, ninaamuru nguvu hiyo sambaratika. Achia roho yangu, achia mwili wangu, toka katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya majeshi ya kuzimu ambayo yametumwa kwangu, enyi majeshi, rejea kwa waliowatuma katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Naomba uingie kwenye maombi yako binafsi. Muombe Mungu kile ambacho unajua umeshafundishwa namna ya kuomba. Wewe unajua kuna mshale gani kwako. Inawezekana kulikuwa na mshale wa magonjwa. Kemea leo. Leo kuna nguvu ya Mungu mahali hapa. Naomba ipokee nguvu hiyo ikupe neema ya kutoka. Kama ni mshale wa uchumi, kama ni mshale wa maradhi, kama ni mshale wa magonjwa, ng'oa katika jina la Yesu. Kama ni mshale wa aina yote, kemea, vunja, usikae kimya. Naomba uombe. Rabo saka ya rabo. Ombea pia kanisa la Bwana, ombea pia taifa la Tanzania. Remo Zakaria rabo shebeka. Robo Zakaria rabo shama rabo sa. Ita rabo shebeka robo sa. Remo Zakaria rabo shama rabo. Reko Bakaria rabo shemaka. Ribasion robo shama karia rabo se.
Rekobakariana rabo shabakariana rabosa rebosa kariana rabo shebeka robosa kariana rabo shabakariana rabo rekabakariana rabo sabakariana rabo shebeka rekobakariana rabo sabaka robosa kariana rabo shabakariana rabo rebosa kariana rabo shabakaria rokabaziana rabo shabakariana rabo rebosa kariana rabo shabakariana rabo mekerabasio robo shabaka rokabakariana rabo sebeka rebosa kariana rabo shabakaria robasia karabo sekerebo rekobakariana rabo shabakaria rakobakaziana rabo shekerebo rakobakariana rabo sebeka rekobakariana rabo shabakariana rabo mekia rabo sakariana rabo shabakarebosa rakobakariana rabo shabaka rakomariana rabo sekereba rekabakariana rabo shaka. Katika jina la Yesu aliye hai, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Rikabakariana repasio robo shaba rako mariana rabosebeka kerobo sabakariana raboshaba rikabakariana rabosemeka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunaikabidhi kanisa lako mikononi mwako. Tunaomba neema kwa ajili ya kila mshirika mahali hapa, popote alipo Bwana, ukamshike mkono, ukawabariki watu wako katika jina la Yesu. Neema yako ikae pamoja nao Bwana. Ninaomba nguvu mpya ya kiroho kwa ajili ya roho zao Bwana, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kusimama. Waepushe na yule mwovu Baba. Ninawachovya katika damu ya Yesu. Lile neno ambalo wamefundishwa mahali hapa Bwana, ukalithibitishe kwa ishara na maajabu katika jina la Yesu. Ndipo tunainua taifa la Tanzania mikononi mwako. Ee Bwana Mungu usiyeshindwa, tunaomba neema kwa ajili ya taifa hili Bwana, ukaliponye na kuliganga, ukaliponya na kuliganga. Baba, tunakataa roho ya kumwaga damu, tunakataa roho ya mauti katika taifa hili. Damu ya Yesu Kristo nena mema kwa ajili ya taifa hili. Damu ya Yesu Kristo nena mema kwa ajili ya taifa hili. Damu ya Yesu Kristo nena mema kwa ajili ya taifa hili katika jina la Yesu. Baba, ukaisaidie. Tunamwombea kiongozi wa Tanzania Bwana, ukampe neema, ukampe neema ya hekima, ukampe neema ya maarifa, ukampe moyo wa unyenyekevu, ili Baba akapate kuliongoza taifa kwa amani. Tunaombea amani ya Tanzania, tunaikataa roho ya kumwaga damu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Naomba pamoja tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Mungu wangu zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Amani ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba ukawe na kila mmoja wenu. Enendeni kwa amani ya Bwana, mkono wa Bwana ukapate kuwabariki katika jina la Yesu. Amen.